Chief General Commander.
Mama yangu mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Juzi nimeenda facial 19,000 na nikanunua mafuta ya 12,000 ya kujipaka. Ndio nika hiyo ni ngapi? 12,000 19. Nisikilize, shut up. You are stupid. Utakuwa na pesa hii yote na ukuli.
Eh, mama yangu mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ukuwe na pesa na ukuli. Wewe naye fala ya wapi? Si ukule pesa, si uko nazo. Utaachia watu pesa wakikula, wewe mwenyewe hukukula ng'ombe wewe. Wewe kwenda wewe, kanisa yako sitaki. Utafute pesa uachie watu wakikula. Kwani wao wamekuja duniani kutembea?
Allah.
Kila mtu atalima, hata kama ni mtoto wangu utafanya kazi.
Mama yangu.
Utakuta ile nitabakisha. Ile nitabakisha. Na mimi nikizeeka nitakuwa nauza shamba hiyo, nauza hiyo, naenda Amerika, nauza hiyo, nauza hiyo. Wakitaka watoto wangu wakuja na wauzia.
Watu wapo kazini.
Yes.
Mama yangu mwenye
Mama yangu hakuniachia kitu. Ati sasa huwezi kula sababu ya watoto. Watoto. Na tena kama majaribu ikiingia, Bwana atafungua mlango. Mimi niko hapa Jerusalem City, 160 kilometer from CBD, hapa msituni. Natumia generator na solar. Majirani zangu ni ng'ombe. Hapa tunaulizanga ng'ombe zimepita wapi? Huku hakuna hata ndege inapita. Hakuna. Ukija huku ni wewe na miti na nyuki.
What a shock, man.
Wewe uchukue tu kwa mfuko yako uje mpaka hapa ati umekosana na bwana yako,
Haya sasa.
unataka kuja kuombewa. Ulale wapi kwanza?
Watu wapo kazini.
Ukule nini? Huku ni msituni. Ukae wapi?
Mama yangu.
Jamani, tafadhali sana msiniweke kwa majaribu.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mimi ndio nasaidia wanawake kutoroka kwa mabwana zao. Si nikusaidie ti bwana yako umekosana ukatoroka, utoroke ukuje hapa kwenda kwa kanisa yako. Wale watu wa degree, don't come to where I'm preaching. Kwenda kanisa zenyu mkaongea dakika 2 mtoke na mnakunywa nini, Viagra. Msikilize waombaji, tunaanza maombi leo, ukapigia Mungu tu kelele huko. Sasa leo wale nafundisha, nataka hiyo shetani mwambie akunywage chai hapo, amalize, utamshughulikia. Is something small, takataka kidogo sana hivi, ni kitu kidogo sana shetani, kidogo kidogo, ni kama paka na simba. Hata hakuna vita inaweza kuwa na paka na simba. Ndio paka itapitia huko kwa miguu ya simba, lakini haiwezi angusha simba. Katapitia huko ndio kwa miguu. Simba akitaka kumkanyaga na kanyaga hewa, maana ni kadogo. That's how the devil is. Wachana na kiberebere ya maskini. Unaenda kukaa nyumba ya 30,000 na mshahara wako ni 80,000. 80,000 hata fungu hautalipa, hutalipa. Sababu 80,000 ni ngapi tithe? 80,000 unabaki na ngapi? 72 toa nyumba 30. Aya, tikiti ni ngapi? Chakula. Naona wewe kama unakaa nyumba ya, kama unapata mshahara wa 50,000, ishi nyumba ya elfu ngapi? Tano ama nne? Nane? Ai, 10 ni nyingi. 10. 10 ni nyingi, nane. Na usialike mtu kwako. Na kaka hapa hivi niko na haraka tutaongea. Sababu akija kwako ataanza kuambia, lakini Omera ina ngoma mane wewe una ukienda kwake na usiende kwa mtu. Maana utaenda kwa mtu kwa nyumba ya mulafi maskini mfungwa, TV ni kubwa hivi ina mkopa, kitanda mattress hiyo ina mkopa. Walipomwita Elijah kiparangoto hakupiga magoti kuomba. No. Alisema curse on them. Angalieni vile vifo zimekuja sasa. Every weekend kuna mtu anakufa senior, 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 senior. Si watu hawa wadogo hata hawakufi. Hawa hata hawakunywa dawa ya panya hawezi kukufa. Hawa kifa inaonaga inakimbia.
One term.
Sema no one.
Tuheshimiane.
Sijasema term one. Don't bring nonsense here. Tutakobana na wewe bure.
Mimi sijasema term 1, wewe usiletee ujinga.
Umewahi kuona nchi yenye mtu anaenda term moja?
Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili.
Deputy President huyu Bonoko.
Na akiongea kwa giza unaweza fikiria ni msichana ya miaka 6.
Oh, you look like you don't have a base. Oh, you don't. Nani akose base?
If you accept Jesus, not only this financial. Financial is what? It's just takataka, useless. And takataka, to you leave them. You'll go naked. Utaenda tu mtumwa wa dhambi. You just go and ukashomwa na shetani. Usiniambie mambo ya corona mimi. Tafuta mtu mwingine umwambie. Mimi nimelala chini, polisi akapiga risasi nikaamuka. Wenzangu walikufa. Wengine walikufa na ukimwi. Wengine wakauawa na polisi. Yesu akaniokoa kutoka gerezani 1989 ndio niliokoka. Mimi nilikuwa mwizi, enda kwa watu wale wanaweka vidole. CRO, nga CRI whatever. Uitishe finga zangu utaona ni kesi gapi. Kenyatta alipokufa leo, the following day nilikuwa na Nakuru. Nilishikwa na robbery na bunduki. Tukakaa hapo miaka 3. Kenyatta akikufa, alikufa leo, kesho yake nikashikwa tukiwa watu watatu. Mmoja alikuwa ni ex police na bunduki. Ninakuelezea mambo ya Yesu ni nani, sababu mjui. Mnasomaga tu Yesu tu, hamjui ni nini. Wewe hujavuta sigara, hujaiba, hujaongea hata uongo, wewe hujui wokovu ni nini, wewe unapiga tu mdomo yako hapo. Ujiite kama mkutano uangalie what is your obstacle. Obstacle ile inakusumbua ni nini? Kama ni wale wasichana, ushabikiri usichana wako na hiyo njia imekuwa kama barabara na hujapata mume. Kwa hivyo shida si wanaume. Sababu yule wa kwanza angekuoa, wa pili hakukuoa, wa 10 hakukuoa. Nilikwambia mimi niko na watoto huko nje, wengine juu ya miti, wengine kwa milima, wengine kwa mto, hata wengine nilizaa kwa matatu, wengine kwa lori, ilikuwa ni lodging. Na ndio kumaanisha sio kila mtu mnazaa naye ni bwana yako. Pana. Kuna kitu kingine kinakuwa apart zaidi ya kulala kitanda moja na kuzaa mtoto. Sababu hiyo wanawake wote nilizaa nao, you want tell me ni wake zangu. Wengine walikuwa wanaondoka, ako tumekaa naye tumekutana, he he he, 6 months ako na mimba, ametoka ameenda kuchukua nguo hakurudi. Room, ukipeana karumu tu ya chuki, sababu Mungu hachukii mtu. Hawa watu wote ndio naona wako, ndio naona umbwa ziko, paka ziko, wanyama wako, watu wako, wote Mungu anawapatia maji na hewa, wanafuta bure. Hakuna mita ya hewa, labda maji kwa binadamu, lakini kwa wanyama hakuna mita ya hewa na hakuna mita ya mwangaza. Lakini kwa sababu wako mbele wanadamu, that's why wamewekewa mita ya maji. Unanisikiliza? Wataka kuzima TV, si ni yako, si wewe ndio umefungua. Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Wewe na wewe ni wa nini?
Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Nani? Hata sisi tumepitia changamoto.
Nilikuwa nimeota kama nimekibishwa na wazee wawili, ati bolo yangu anataka.
Yeah.
Niko na ball saa hii na kuna mzee alikuwa ananikibisha na nasema nataka bolo yangu itoke.
Tibolo yako itoke.
Niko na ball. Anasema anataka itoke.
Oh, nilikuwa nimesikia kitu kingine.
Chai!
When I see first day, I know say
you supposed to be a dinner man.
Nilikwambia hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko kule Kawangware huku mnatoka. Hapa ni rifaro. Atoke Machakos, atoke wapi? Hapa ni rifaro. Ni zile kesi zimeshinda wale wengine. Atoke Mombasa, atoke Murang'a. Rasta.
Kiguma Murang'a.
Murang'a Kigumo. Unaenda wapi?
Nimekuja hapa kutafuta Mungu, niko na 13 years na gukaga nafanya oh.
Ah, ndio kae, sitaki pesa. Sitaki.
Sitaki, enda ukae nayo. Alikuwa na kagari kama hali ya hivi, mimi nilikuwa na V8. Ati ameona Ng'ang'a mahali na Ng'ang'a ni kama ako na pressure anataka kujinyonga. Kuishi magirogwa. Mimi nijinyonge after nimetoka jela. Nimetoka jela, nimetoka kwa mkokoteni. Niko sasa kwa magari makubwa nijinyonge. Hii. Alipatikana amekufa juu ya mwanamke.
Nilisoma juzi katika Ecclesiastes.
He need deliverance.
Ecclesiastes. Ecclesiastes. Eh? Ecclesiastes. Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport.
Get out. Me. Come on here, baby. They go, you go.
Unaweza kuwa makanga. Umoja, umoja, umoja. Jogoo umoja. 50, 50, 50.
You peleka the best vehicle in Kenya. Hata very soon, I think 5 years to come, nitakuwa na helicopter ya kusumbua watu akili tu. Ya kusumbua watu akili, naambia dereva pitia kwa huyu. Nikijua mahali unakaa na unanipitia, napitia hapo, kuku zako zinatoroka zote.
Huwezi fanya hiyo kama
only this financial. Financial is what? It's just takataka, useless. And takataka, to you leave them. You will go naked. Utaenda tu mtumwa wa dhambi. You just go and ukashomwa na shetani. Usiniambie mambo ya corona mimi. Tafuta mtu mwingine umwambie. Mimi nimelala chini, polisi akapiga risasi nikaamuka. Wenzangu walikufa. Wengine walikufa na ukimwi. Wengine wakauawa na polisi. Yesu akaniokoa kutoka gerezani 1989, ndio niliokoka. Mimi nilikuwa mwizi. Enda kwa watu wale wanaweka vidole. CRO, nga CRI whatever. Uitishe finga zangu utaona ni kesi gapi. Kenyatta alipokufa leo, the following day nilikuwa na Nakuru. Nilishikwa na robbery na bunduki. Tukakaa hapo miaka 3. Kenyatta akikufa, alikufa leo, kesho yake nikashikwa tukiwa watu watatu. Mmoja alikuwa ni ex police na bunduki. Ninakuelezea mambo ya Yesu ni nani, sababu mjui. Mnasomaga tu Yesu tu, hamjui ni nini. Wewe hujavuta sigara, hujaiba, hujaongea hata uongo, wewe hujui wokovu ni nini, wewe unapiga tu mdomo yako hapo. Ujiite kama mkutano uangalie what is your obstacle. Obstacle ile inakusumbua ni nini? Kama ni wale wasichana, ushabikiri usichana wako na hiyo njia imekuwa kama barabara na hujapata mume. Kwa hivyo shida si wanaume. Sababu yule wa kwanza angekuoa, wa pili hakukuoa, wa 10 hakukuoa. Nilikwambia mimi niko na watoto huko nje, wengine juu ya miti, wengine kwa milima, wengine kwa mto, hata wengine nilizaa kwa matatu, wengine kwa lori, ilikuwa ni rujing. Na ndio kumaanisha sio kila mtu mnazaa naye ni bwana yako. Pana. Kuna kitu kingine kinakuwa apart zaidi ya kulala kitanda moja na kuzaa mtoto. Sababu hiyo wanawake wote nilizaa nao, you won't tell me ni wake zangu. Wengine walikuwa wanaondoka, ako tumekaa naye tumekutana, he he he, 6 months ako na mimba, ametoka ameenda kuchukua nguo hakurudi. Rumu, ukipeana karumu tu ya chuki, sababu Mungu hachukii mtu. Hawa watu wote ndio naona wako, ndio umbwa ziko, paka ziko, wanyama wako, watu wako, wote Mungu anawapatia maji na hewa, wanafuta bure. Hakuna mita ya hewa, labda maji kwa binadamu, lakini kwa wanyama hakuna mita ya hewa na hakuna mita ya mwangaza. Lakini kwa sababu wako mbele wanadamu, that's why wamewekewa mita ya maji. Unanisikiliza? Wataka kuzima TV, si ni yako, si wewe ndio umefungua.